CS of Roads and Transport that he is not only incompetent, but he lied to Kenyans that generators are working, and yet they are not working.
Hujambo tena mtazamaji wa Kenya 54 News, natumai umekuwa na siku njema. Karibu tena hapa Kenya 54 News ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutokea hapa nchini Kenya na pia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, hapo jana kulikuwa na blackout ama stima zilikuwa zimepotea hapa Kenya, kila mahali hakukuwa na stima. Lakini cha kushangaza ni kwamba pale airport ambayo ni airport ya kimataifa JKIA, stima ziliweza kupotea kwa muda sana kabla zile generators hazijaweza kuwakishwa ili kurudisha umeme yale maeneo ambapo kuna watalii wengi sana, na ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa nchi ya Kenya, sehemu kama ile ya kimataifa, mahali ambapo wageni wengi wanakutania pale airport, kuweza kupotea stima. Na seneta wa Nandi County Mheshimiwa Samson CHERARGEI amevunja kimya na siku ya leo ametoa statement akimkashifu yule CS wa Transport Mheshimiwa Kipchumba MURKOMEN, akimwambia kwamba mwezi wa 10 kama miezi miwili hivi iliyopita, tukio kama hilo hilo limewahi kutokea pale JKIA na pia stima ziliweza kupotea sehemu mingi sana hapa nchini Kenya. Na stima ziliweza kubehave kama ziliweza kubehave jana pale JKIA, zilipotea kwa muda na wageni pale kwenye ule uwanja wa JKIA walikuwa ndani ya blackout. Na CHERARGEI anasema ya kwamba CS MURKOMEN wakati stima zilipotea alisema ya kwamba ameweza kuhakikisha kwamba generators ziko sawa na ziko standby. Kwa hivyo iwapo stima zitaweza kupotea tena hakutakuwa na shida yoyote pale JKIA, lakini imekuwa ni aibu kwake hapo jana Kipchumba MURKOMEN kwa sababu zile generators hazikuweza kuwakishwa kwa wakati ufaao, kama vile ambavyo Kipchumba MURKOMEN alikuwa amewaahidi Wakenya kwamba mambo sasa iko shwari. Na CHERARGEI anasema ya kwamba CS Kipchumba MURKOMEN ni muongo na aliwadanganya Wakenya, kwa hivyo anastahili kuwaomba Wakenya msamaha kwa kuwadanganya, kwa sababu hizo generator kwani zilikuwa zichukue muda gani? Hiyo ni kulingana na ripoti ya CHERARGEI akizungumza siku ya leo kuhusiana na ile blackout ya nchi mzima siku ya jana. Na amemkashifu sana huyu CS Kipchumba MURKOMEN kwa sababu anasema aliwadanganya Wakenya kwamba zile generators zitakuwa standby iwapo stima zitaweza kupotea. Lakini jana mambo imekuwa ni tofauti kabisa. Stima ziliweza kupotea kila mahali na wageni pale walikuwa kwa blackout, hawakujua wafanye nini, na ilikuwa ni aibu kubwa sana hapa nchini Kenya. Kwa hivyo CHERARGEI anasema ya kwamba huyu CS MURKOMEN anamwaibisha William Samoei Ruto sana na pia anawaibisha Wakenya. Kwa hivyo anastahili awaombe msamaha wa Kenya. Na mtazamaji, nataka tu nikupeleke kwenye ile statement ambayo huyu seneta wa Nandi County Mheshimiwa Samson CHERARGEI ameweza kuirelease siku ya leo baada ya lile tukio la blackout kutokea kule JKIA na sehemu zingine mingi hapa nchini Kenya. Hebu sikiza vile ambavyo wamemsomea huyu Mheshimiwa Kipchumba MURKOMEN ambaye anasimamia mambo ya transport hapa nchini Kenya.
Sadly, a few months ago in August, the CS of Transport, MURKOMEN, went to Kenya Power, to JKIA, fired individuals, told the country that generators have been fixed, but yesterday it was a disaster. How can you lose electricity and generator at a critical national asset like Jomo Kenyatta International Airport? I think the minister must apologize to the country for lying to Kenyans that the generators were working, yet he knew very well they were not working. It is an embarrassment. The other day, JKIA roofs were leaking. He formed a committee to look into leaking roofs. Now, I hope he is not intending to form another committee to look into why generators are not working. Because the generator to work is very simple. Every Kenyan knows how generators work. Unakanyaga, unavuruta mara tatu, na generator inawaka and you have electricity. So do we need an explanation to that? I think that this is the incompetence of the CS of Roads and Transport, that is not only incompetent, but he lied to Kenyans that generators are working and yet they are not working. And therefore, these are critical national strategic assets of national security importance that you should not even lose at 10 seconds, even power outage in JKIA. You can imagine the place that was supposed to land. Therefore, it must apologize to this country and Kenyans And you know, the last time he came to Nandi, the other month, he came and insulted me and called me a kilikidogo. I thought he has fixed a generator. So who has a kilikidogo now? Because if you cannot fix a generator, where unakanyaga 1, 2, 3, kick, the generator goes on and you are able to use. So in fact, I thought he had finished fixing the leaking roofs in JKIA by the time he was insulting me.
Kama vile umeweza kusikia, huyo ni Samson CHERARGEI ambaye anatoka kule Eldoret ama kule nyumbani kwake William Samoei Ruto, na amemkashifu sana huyu CS MURKOMEN kwa jinsi ambavyo lilo tukio liliwaathiri wageni pale JKIA siku ya jana. Na pia yule CS wa Energy and Petroleum ambaye ni Davis Chirchir naye ameweza kuvunja kimya akisema ya kwamba ile blackout ambayo ilitokea jana ilikuwa ni overload. Kwa hivyo hii Ministry ya Energy and Petroleum itakuwa inafanya juu chini ili kuration stima ili ile overload isikue mingi ama ile blackout isije ikatokea Kenya. Na CS Chirchir amesema kwamba ilikuwa ni jambo la aibu sana kwa Wakenya kupitia kitu kama ile ama wageni kupata lile tukio pale kwenye uwanja wa JKIA. Na hivi ndivyo ameweza kuzungumza siku ya leo CS Davis Chirchir ambaye anasimamia mambo ya umeme hapa nchini.
Yesterday was caused by an overload between Kisumu, Moroni, when there was sudden demand, and the line that between Kisumu and Moroni is dimensioned to carry 80 megawatts. When the line went down, it was carrying 120 megawatts, and suddenly there was a demand of an additional 20 megawatts on that line. For a line to be carrying 149 megawatts when it is designed for 80, it felt threatened and it dripped and cascaded down to the rest of the country. Intervention that will be going back with engineers to sit on and give some straight answers as we look at you in the eye is load shedding. What would need to be done instead of overloading a line and causing the whole country to trip, we would be able to remove some feeders and therefore lessen the power demand that flows through a line.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, naye huyo ni waziri wa Energy and Petroleum Mheshimiwa Davis Chirchir akizungumzia kuhusiana na ile national blackout ambayo ilitokea hapo jana, na wamesema ya kwamba sasa watafanya mikakati ili kuhakikisha ya kwamba umeme hautaweza kuja kupotea tena kupitia kwa kuration ile stima. Na hapo awali ikumbuke ya kwamba wakati stima ziliweza kutokea na pale JKIA kukakuwa na ukosefu wa stima kwa muda mrefu ama zile generator zikakosa kuwakishwa kwa wakati ambao ulikuwa unafaa, waziri wa transport ambaye ni Kipchumba MURKOMEN alienda akawafuta baadhi ya wale wasimamizi wa pale JKIA na kureplace na wengine. Na sisi tulijua ya kwamba kama mmefanya hivyo basi tutaona kutakuwa na mabadiliko iwapo jambo kama lile litakuja kutokea tena, lakini mambo ni tofauti kwa sababu kile kitu kimejirudia tena na bado hatujui kama atachukua hilo jukumu la kufuta wale wasimamizi ama sasa ni yeye afanye juu chini kama waziri ahakikishe ya kwamba ana fix yale mambo ambayo yanazingatia ukosefu wa stima ama generator kutowakishwa, kwa sababu hili ni jambo la aibu sana na anamwaibisha William Samoei Ruto. Na haya yote yanaenda kwa William Samoei Ruto ambaye ndiye rais wa nchi, kwa sababu kama CS Kipchumba MURKOMEN alisema ya kwamba generator ziko sawa, mbona sasa hazifanyi? Kama kuna pesa alipewa zilienda wapi? Venye tu CHERARGEI amesema hawa watu ni wafisadi na ni waongo, wanadanganya tu Wakenya ili nyinyi muone kama mambo yako sawa, lakini mambo kwa ground sivyo kama wao wanavyoyafanya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hii video iweze kuwa recommended kwa watu wengi zaidi, na huu ujumbe pia ufikie watu wengi zaidi. Mtazamaji.